Yes. Tunalibariki jina lako takatifu. Tunakutukuza Mungu uliyetukuka. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Sante kwa ajili ya wakati mzuri na siku njema ulioibariki ukaitakasa, ukaipa kibali watoto wako wakutane na wewe katika nyumba hii. Karibu Roho Mtakatifu, tuhudumie, jihudhurishe katikati yetu. Mkono wako ugusao wenye kiu, guse kila aliye na kiu na wewe asubuhi ya leo. Neema yako iwe nyingi ya ukombozi na mibaraka tele kwa watu wanaokuhitaji. Faraja ya Roho wako Mtakatifu iwe juu ya kila mwenye uhitaji. Walioingia hawana amani katika nyumba yako wapate amani. Waliokuwa hawana furaha wakaondoke wakifurahi. Mkono wako wa nguvu Mungu, hudumia watu wako uliowachagua. Chagua kusanyiko hili kwamba Bwana siku ya leo katuhudumie, kwa sababu tunakuhitaji. Tuna kiu na wewe Jehova. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Amen. Naomba tukae. Maajabu yaliyomo ndani ya mwanadamu. Maajabu yaliyomo ndani ya mwanadamu. Maajabu ambayo mwanadamu aliumbwa nayo wakati Mungu anafikiri kumuumba mtu. Sema ndani ya mwanadamu kuna mtu. Huyu ndiye anayemfanya mwanadamu kuwa kiumbe tofauti kabisa na viumbe vingine. Nakumbuka Jumapili wakati ninafundisha nilisema kitu kimoja. Mhubiri sura ya 6 mstari wa 10, mhubiri anasema anaweza kuwa kitu chochote, naye ni huyo mwanadamu aliitwa zamani. Anaweza kuwa kitu chochote. Katoa na mifano mingi, mengine nimeona kwa macho yangu. Nikasema mwanadamu anaweza kugeuka kuwa mnyama, lakini mnyama hawezi kugeuka kuwa mwanadamu. Nakumbuka eh? Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Haleluya. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Anaweza kuwa chochote, anaweza kufanya chochote. Ikiwa tu ana ushirika na roho fulani ikakaa ndani yake, mwanadamu hubadilika kuwa kitu kingine kabisa. Sasa akiwepo roho wa Mungu, mwanadamu anabadilika kuwa kitu kingine. Ikiwepo nguvu za giza ndani yake, anabadilika kuwa kitu kingine. Ndio maana unaweza kuona katoto kadogo kabisa kana miaka 5, 6, kama kamejaa roho, na kuambia kukashika watu wazima utapata shida kweli. Kanaweza kakaa mkakashika kakaa kanajinyonga kanapanda juu kabisa hivi, ukishusha chini kana nguvu sio za kawaida. Ni katoto. Ikitoka ile anabaki wa kawaida. Ndio maana nikawa nakukumbusha habari za kina Samson. Samson anabeba mageti anapandisha mlimani. Samson anakamata mbweha 300 kwa mikono yake. Alafu anawaachia kwenye mashamba ya Wafilisti kwenda kuunguza mashamba. Samson anatumia taya ya punda kuua watu 1000. Taya isikatike, watu wenye mikuki na mishale. Yeye akashika taya. Taya. Ndani yake kuna roho wa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu akiwa na ushirika na roho yoyote ndani yake hawezi kuwa tena mtu wa kawaida kama wengine walivyo.
Ndio maana unaona Delila anamwambia Samson, hebu tuambie siri ya nguvu zako. Mbona wewe hauko kama wanadamu wengine? Mbona wewe sio mtu wa kawaida? Akafika mahali fulani akatoa siri akasema, mimi nywele hizi unazoziona haujapita wembe toka nimezaliwa kichwani mwangu. Mkininyoa, umesikia? Hebu ona nini? Nywele. Nywele zimebeba nguvu inayofanya mambo ya ajabu. Haziwezi kuwa nywele za mbwa, wa ng'ombe wala mnyama mwingine, lakini za mtu, za mwanadamu. Sema mkininyoa nywele hizi, na mimi nitabaki kuwa mtu wa kawaida kama nyinyi. Mbingu za mbingu, kule kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi, baada ya kuruhusu ndani yetu Roho wake akae ndani yetu, mbingu zinategemea tusiwe watu wa kawaida. Yaani kule mbinguni walipomruhusu Roho Mtakatifu aje akae ndani yetu, hawategemei tena tuwe watu wa kawaida, watu wa kulia na kulia na vitu vidogo vidogo. Hawategemei, na wanashangaa, wanasikitika. Wanategemea tutafanya mambo makubwa, wanategemea tutafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Biblia inasema kipindi kile cha mitume zikafanyika ishara na maajabu kwa mikono ya mitume, kwa sababu tu walikuwa wana ushirika mzuri na Roho Mtakatifu waliyempokea siku ile ya Pentecost. Haleluya. Hebu angalia kitabu cha Waefeso sura ile ya 3. Tutasoma mistari kuanzia 17 mpaka 20. Tutajifunza kitu hapo. Biblia inasema hivi: Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao fahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema tunapaswa kumjua Mungu kwa kina, kwa marefu, kwa mapana na kimo, kumfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema kwamba baada ya kumfahamu Mungu, yeye Ayubu alitumia njia ya mkato, akasema mjue Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na hapo mema ndipo atakapokujilia. Lakini huyu Paulo anasema Mungu anaweza kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida ambayo hatuwezi kuyawaza wala kuyaomba, lakini anasema kwa kadri ya nguvu itakayokuwa ndani yetu. Kwa kadri, kwa kipimo cha nguvu iliyo ndani ya mtu, nguvu ya Roho Mtakatifu inavyokuwa imejaa ndani, anasema kwa kipimo hicho unaweza kufanya mambo ya ajabu ya kutisha kwa kipimo hicho hicho. Maana yake unaweza kufanya mambo ambayo kwa namna ya mwilini usingeweza kuyafanya, lakini unaweza kufanya mambo ambayo akili yako haiwezi kuwaza wala huwezi kuyaweka kwenye maombi kwamba nayaombea haya. Lakini anasema kwa kadri ya kumfahamu Mungu kwa mapana, marefu, kina na kimo, anasema ndani yetu inaingia nguvu, alafu tunaweza kufanya mambo yasiyokuwa ya kawaida wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akiwa mtu huku akiwa Mungu, siku moja akawalazimisha wanafunzi wake wavuke waende ng'ambo. Yeye akabaki kule anaongea na mkutano, mtafuta Mungu. Biblia inasema Usiku katikati, zamu ile ya saa 8, saa 8, saa 7, saa 8, akawaendea akitembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitembea juu ya maji. Walipomwona walishtuka. Akawaambia, ni mimi, msiogope. Petro kwa sababu ya wepesi wake akasema, ikiwa ni wewe, niruhusu na mimi nije nitembee juu ya maji. Akamwambia njoo. Petro alifanyaje? Alitembea. Alitembea. Akaenda anatembea. Biblia inasema akakosea. Akaangalia mawimbi na upepo. Akaanza kufanya nini? Kuzama. Badala ya kumwangalia Yesu, akaangalia upepo, akaangalia yale mawimbi. Mengine anakuja yamenyoka hivi kama mlima, akasema hili likinifunika nitazama. Ile nguvu ya uwezesho ikamwacha. Kwa nini mambo mengine tunaona yanashindikana? Ni kwa sababu wakati mwingine tunategemea akili zetu, tunategemea yale tuyaonayo, tunaishi kwa yale tunayoyaona na kuyasikia. Mwisho tunakwama. Kumbuka Jumapili nilisema, Yesu alisema halitakuweko neno lolote lisilowezekana kwetu. Nilisema kiumbe mwanadamu, hakuna kiumbe kingine kinaweza kushindana naye kikamshinda mwanadamu, isipokuwa Mungu peke yake. Kwa vile unaona vinakushinda ni kwa sababu umekubali vikushinde. Kwa nini? Kwa sababu uungu ulioko ndani mwako hauruhusu kushindwa na kiumbe kingine ambacho hakina sura ya Mungu ndani yake. Wewe ni mtu, wewe ni mwanadamu. Wewe ni mtu, wewe ni mwanadamu. Kuna watu wawili wanaishi, viumbe viwili vinaishi katika mwili mmoja. Wewe ni mtu, wewe ni mwanadamu. Mtu anawakilisha uungu kwa sababu kwenye mtu ndio kuna sura ya nani? Ya Mungu. Mtunga Zaburi anasema sisi ni miungu na wana wa aliye juu. Kwa hiyo ndani yako kuna Mungu, ndani yako kuna mwanadamu. Kwa hiyo unapotembea juu ya maji kama Petro, haina maana kwamba yale maji kiumbe chochote kingine kinaweza kikatembea kisizame. No. Ukiwatoa samaki ambao mle ndio maisha yao, ndio nyumbani mwao, huwezi kuwahamisha. Lakini haiwezekani kiumbe kingine kikatembea. Kitaogelea, kitapita, lakini hakiwezi kutembea. Lakini Petro alitembea. Kitabu cha Joshua sura ya 10 mstari kuanzia wa 12 mpaka ule wa 14. Biblia inasema hivi, ndipo Joshua akanena na Bwana. Hapa Joshua alikuwa anapigana na Wafilisti. Sasa unajua, akaanza kuangalia, akaona mawe yanatoka mbinguni yanamsaidia Joshua kupiga vita Wafilisti, na yeye anatumia upanga pamoja na watu wake kuwaua Wafilisti. Biblia inasema waliouawa na mawe ni wengi kuliko waliouawa na upanga. Lakini jua, wakati anaendelea na vita, akaona jua linakwenda kuzama. Alafu bado yeye anaona bado hajawapatiliza Wafilisti waishe, hajawaua wote waishe, na anaona jua linaanza kwenda. Akiwa amejaa Roho wa Mungu, akafanya hiki kitu, akasema maneno haya. Ndipo Joshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hiyo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi Jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake, yani zilizokuja. Hata ikawa yeye mwanadamu kusikia sauti ya hata yeye Bwana kusikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Sikiliza, Biblia inasema alipoona jua linaanza kuzama, Joshua akasema, "Hey, jua simama. Na wewe mwezi ulikuwa unaanza kukaribia, kwa sababu jua linazama, mpishane na jua, na wewe simama." Biblia inasema jua likasimama muda wa siku masaa 24. Tusingekuwa na siku 31 katika mwezi mwingine au miezi mingine, tutakuwa tuwe na siku 32. Lakini mwanadamu mmoja anaitwa Joshua aliondoa siku moja katika mwezi. Maana alisema na jua, akasema na mwezi, siku ikaisha. Maana siku ina masaa 24, masaa 12 ya mchana, masaa 12 ya usiku. Alijua nikiachia mwezi utakuja, giza litakuja. Kwa hiyo akasema jua lisimame na mwezi usimame. Masaa 12 ya mwezi akasimama, masaa 12 ya jua yakasimama, siku nzima ikatoka mwanadamu, mtu. Swali langu huwa wakati mwingine ninajiuliza, huyu Joshua alizaliwaje? Alikaa tumboni miezi 9 kama mimi? Alikuwa na pua na mdomo na miguu na vidole kama mimi? Jibu ninalokuja ni ndio. Ilikuwaje? Anaweza akathubutu kusema na mwezi ukasikia na jua likasikia? Ilikuwaje? Maana yake alikaa vizuri na Mungu wake, lakini alijitambua. Unaweza kukaa na Mungu, kaa na maisha matakatifu, lakini usijitambue, ukabaki mtu wa kawaida. Ukaogopa dhambi, ukaogopa kifo, ukaogopa maisha ya jehanamu ya moto, lakini pia usifaidi kile ambacho kinapatikana kwenye maisha ya watakatifu, kaishi kama watu wa kawaida, kitu ambacho sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mpango wa Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, ya kutisha. Tunasumbuliwa na kukosa maarifa, tunasumbuliwa na kutokuishi kwa kanuni. Usipotembea kwenye kanuni za Mungu, usitegemee kuona uajabu wako ulioko ndani yako. Utaonekana mtu tu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na angalia, anamuona Elisha, vijana wake wanakwenda kukata miti ya kujenga hema ili wapanue baada ya kuachana na Elia. Biblia inasema wakamwambia, lazima uende na sisi. Lazima uende na sisi. Hiyo iko Wafalme wa Pili sura ya 6. Sema utaenda na sisi. Biblia inasema walipokwenda kule kwenye kukata, kuna kijana mmoja alikuwa ameazima shoka la jirani, wakati anakata likatumbukia kwenye mto Yordani. Chip. Amebaki na mpini, shoka limetumbukia. Wakamwambia, shoka Bwana wetu, shoka limetumbukia mtoni, na hili shoka tuliazima, sio la kwetu. Maana manabii walikuwa hawana fedha. Alipokuja Elisha akasema limetumbukia wapi? Akasema hapa. Uonyesheni wapi? Hapa. Akachukua kijiti, akakata kijiti, akatumbukiza. Kijiti kikazama, shoka likafanya nini? Ni mwanadamu, ni mtu. Sijui kama mnanielewa nachoongea. Sijui kama mnaelewa. Mtu huyo ni mtu. Sasa hebu fikiria, hata lingekuwa gogo kwenye maji haliwezi kuzama, si unajua? Haliwezi kuzama.
Lakini kijiti kinazama, alafu shoka chuma kinafanya nini? Kinapanda kwenye maji, kinaelea. Akamwambia okota. Unafikiriaje? Unamwambia okota. Sikiliza, sio kwamba shoka limeibuka kama samaki alafu ikazama, likaibuka alafu likaelea likaganda hapo kwenye maji. Akamwambia kijana, okota. Ni mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, mwanadamu sio kitu cha kawaida. Ndio maana unaweza kuona huko mitaani wanaoamini manguvu ya giza wanaweza kushangaa, anachukua kisu anachoma mtu tihi, alafu anakiacha damu inavuja, si ndio? Jamani, amemchoma kisu, asema amemchoma kisu, damu inatoka. Mtu mwanadamu amejaa roho. Kuna roho iko ndani, inatenda kazi ndani yake. Mungu ametufanya sisi kuwa viumbe vya ajabu kuliko viumbe vingine vyote. Hatujijui, hatujifahamu. Nini kinachozuia maajabu ya nguvu iliyomo ndani ya mwanadamu isitende kazi? Labda nizungumze machache kama muda utaruhusu, nizungumze hiki kitu kitatusaidia. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 mpaka 11 na mstari wa 23 24. Jambo la kwanza ambalo tunaliona ni kutengwa na kufukuzwa mbele za Mungu. Lile anguko la kwanza. Anguko la kwanza la Adam na Hawa liliondoa ukaribu kati ya mtu na Mungu. Na kwa sababu ushirika wetu na Mungu ndio unatengeneza nguvu ya uungu ndani yetu, ushirika wetu ukiwa mbaya kati yetu na Mungu, matendo ya ajabu hawezi kuyaona kwenye maisha yetu. Sasa baada ya anguko lile, mwanadamu alitengwa na uso wa Mungu, akafukuzwa, akakaa mbali na Mungu. Sasa ili kumkaribia Mungu inategemea jitihada ya kila mtu mwenyewe anayetafuta amtafute uso wa Mungu kwa bidii yake. Akishamuona hawezi kuwa mtu wa kawaida tena. Sasa hapo ndipo kuna shida hapo. Mwingine tu hata kusema soma Biblia kwake ni shida. Hasikii kiu, hasikii kusoma Biblia. Mwingine hata kishika Biblia anaanza kusinzia. Hiyo ni harakati ya vita kati yako na shetani, ili usimtafute Mungu na aonekane kwako. Na kama hajaonekana kwako, ujue Ibilisi anajua hutaweza kufanya chochote, utabaki kuwa mtu wa kawaida na atakuchezea atakavyo. Ukitaka kuomba hauwezi kuomba. Na hata kama ukihamasishwa na watu wengine tuombe jamani, hauwezi. Ibilisi anajua. Anataka ukae tu mbali na Mungu hivyo hivyo, ili uwe kiumbe kama ng'ombe tu, uwe tu kama mbuzi na kondoo tu. Lakini Mungu aliumba sisi ni wa ajabu sana. Kukitokea ushirika mzuri, relationship nzuri kati ya mtu na Mungu, nataka nikwambie mtu habaki kuwa kawaida. Na vipo vitu ambavyo vinamfanya mtu huyu awe karibu na Mungu na matendo makuu yaanze kuonekana, pamoja na kuokoka, kuishi maisha matakatifu, lakini na kutafuta uso wa Mungu kwa bidii, kwa maombi, kwa kujifunza neno la Mungu kwa wingi likae ndani yako, na kutoa muda wako kwa Mungu kwa masaa ambayo unampa Mungu kwamba haya ni ya kwako. Nataka nikwambie kazi ngumu sana. Kwa sababu pia wakati mwingine unaweza mtu akawa na jitihada ya kusoma neno la Mungu lakini asielewe. Ni vita. Nitakufundisha. Mwingine ndio hivyo, ukiingia ibadani unalala. Lakini ulitoka nyumbani na kibegi chako na umepaki vizuri na Biblia yako na kalamu, lakini ukifika hapa unalala. Wanayoandika wenzako unakuta wanaona andika mengine anakwenda kama mjusi nini nini, alafu kurupuka sasa. Kuna mtu katoka nyumbani Kalala saa 2 usiku. Alafu kachelewa kuamka, kaamka saa 12:30. Kanywa chai, wengine na kahawa kabisa. Lakini ukishika Biblia ni mzigo. Kusema haya, msifu Bwana, simameni tucheze. Oh, acha cheza, luka luka nini. Haya sasa tukae tule chakula, tulishe roho zetu. Neno la Mungu liingie ndani yetu ambalo linatengeneza nguvu ya uungu ndani mwetu. Shetani huwa hafanyi kazi kwa hasara. Kila anachokifanya kinachohusu mwanadamu anafanya kwa faida yake. Hana muda anaopoteza. Biblia inasema katika Ufunuo anajua na wakati mchache. Muda anajua ni mchache wa kushughulika na mtu, ni mchache. Soma hiyo kitabu cha Ufunuo sura 12. Anajua na wakati mchache. Ndiyo maana yeye hafungi ila hali moja kwa moja. Sio kufunga. Yeye hali moja kwa moja. Sawa? Yeye hana kitanda kwa sababu kitanda kitamchelewesha. Unajua hii magodoro mazuri ni moja ya njia ya kutuchelewesha kutokumtafuta Mungu. Najua muda unaoliwa na godoro ni mwingi kuliko muda tunaompa Mungu, si unaelewa? Na godoro lilivyo na akili ya kishetani, unasikia kwa sababu unasikia raha, piga magoti chini pale kwenye mkeka huwezi kupiga. Kwa hiyo unachofanya unapiga magoti pale kwenye mkeka, lakini na kifua unaegemeza kwenye nini? Kwenye godoro, alafu naishia. Ni mimi lakini sio wewe. Tulipotengwa na Mungu, Ibilisi akakaa katikati pale. Haruhusu kwa urahisi mtu kumkaribia Mungu, kumtafuta Mungu. Inatakiwa jitihada kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakiwa jitihada kweli kweli. Nakumbuka leo nilikuwa naomba na watu saa 7 usiku, nimepiga simu. Nasikia nakosa amani. Napiga simu saa 7 usiku. Asema mchungaji, unaweza kutupigia saa 7 usiku kutuombea? Maana jana niliwaambia nitaombea saa 12 nikitoka darasani. Sasa nimekaa pale nimeomba mpaka saa 7. Nataka kulala, nasikia kuna ndoto za ajabu zinakuja. Nikasema hii sio siku ya kulala. Ninahisi Mungu hataki nilale. Nikaanza kuomba na watu ile saa 7 napiga simu. Naomba, shangaa, nasema mchungaji, saa 7 unatupigia simu. Nasema hey. Kumbe bado uko macho. Nasema kwani shetani kalala? Hivi wewe ukilala naye shetani analala? Kuna siku ulilala naye shetani kalala? Eh? Yeye halali. Bwana Yesu asifiwe sana. So, unajua, ngoja nikwambie. Mungu ameweka kila kitu ndani yetu, lakini kuvitoa ndani yetu ili viweze kuact au kuaffect vitu vingine viwe viguswe na maisha yetu, inatakiwa jitihada. Toka wakati ule wa anguko, baada ya Adam na Hawa kuanguka, kuanzia hapo mwanadamu analazimika kumtafuta Mungu kwa bidii. Unajua kawaida ilikuwa hivi. Ngoja nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Ngoja nikuonyeshe kitu hiki. Anasema hivi, mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adam akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia. Umesikia kitu hicho? Nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya miti niliyokuagiza usiale? Nasikia? Sasa sikiliza, Mstari ule wa 23 na 24, turuke kidogo huko chini alafu nataka nizungumze hiki kitu. 23 anasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu. Alimtoa kwenye bustani, lakini Biblia inasema akamfukuza. Sikiliza, toka mwanadamu alipofukuzwa alitengwa na uso wa Mungu. Yesu anakuja kutuokoa, anarudisha uhusiano kwa namna ya rohoni, lakini kurudisha ile mamlaka na nguvu ya Mungu ndani yetu inahitaji jitihada na ukaribu kati ya mtu na Mungu. Sasa sikiliza, hapo ndio shetani kaweka gogo. Utaka kusoma Biblia utakutana naye, utaka kuomba utakutana naye. Unajua kuna watu hapa ukisema kufunga na kuomba naona kama kifo. Sasa sikiliza, Yesu alifunga siku 40. Musa, unaweza kusema Yesu ni Mungu. Musa akafunga siku 40. Nakumbuka siku za mwanzo Mungu ameniita katika huduma, ilikuwa mwaka 96. Akaniambia unafunga siku 40, na sijawahi kufunga. Kwanza tu kufunga kwenyewe, si tulikuwa tunafunga ile kwa Kwaresma na nani tu. Akamwambia funga. Nafungaje? Nikasema sikuelewa. Nakumbuka siku ya kwanza nikafunga mpaka saa 7. Nikasikia roho inatoka. Nikala. Nilipokula nikatapika. Sikula tena mpaka jioni saa 12 nikaomba. Sasa akaniambia nataka kuwa na muda na wewe. Nilikuwa nimelima viazi, kuna mikenge hii miti kama hiyo, kuna viazi humo nimepanda, kuna viazi kwenye shamba la mama mmoja. Akaniambia utakwenda kwenye matuta, usikae hapa nyumbani. Siku ya pili nikafunga. Ilipofika tu saa 4, saa ya chai, nikasikia tumbo linaanza kukoroga. Naanza kukoroga. Nilichofanya nikasema takunywa chai isiyokuwa na nini, na vitafunio. Nikanywa nikatapika. So, unajua kuna wengine sisi tumebanwa, we mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine sisi maisha yetu utake usitake utafanya. Siku moja nikamwambia Mungu, mbona wewe unanichukia sana? Akasema sijakuchukia, nimekupaka mafuta. Maana nikifanya kitu kidogo tu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema sijakuchukia ila nimekupaka mafuta. Nikanyamaza. Siku ya pili, siku ya tatu. Sasa nikafunga, nikaisikia nakwenda, nakwenda, nakwenda. Lakini kilichotokea siku ya tatu, kichwa kikaniuma, kiliuma kichwa sijawahi kuona. Nikakimbia nyumbani kwa sababu jirani tu nyumbani. Nikakimbia, kaenda kuchukua panado nikanywa. Nilipokunywa panado imeingia tumboni ikaluka, ikatoka. Nikaendelea na maombi. Kichwa kinaniuma, nashindwa kuomba, lakini nasikia Roho wa Mungu ananiambia omba, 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 omba. Siku hiyo ya tatu nikamaliza, siku ya nne nikaona sasa angalau. Siku ya tatu, siku ya nne nilikuwa nakula jioni saa 2 ndo nakunywa uji, afu nalala. Kesho yake naendelea. Siku ya 7 nikasikia harufu ya mwili imebadilika kama mauti fulani hivi, ingawa naonja hicho. Baadaye nikaenda, baadaye nikajisikia tu naendelea, nikachoka sana, nikachoka sana, lakini baadaye nikamaliza. Ndipo nikajua ukitaka kujua vita ya mwanadamu na shetani, anza kumtafuta Mungu, utaelewa.
Anachozuia ni nini? Anachozuia matokeo ya wewe kuwa karibu na Mungu, matokeo ya wewe kuyaishi maisha ya kimungu anayoyataka. Hicho ndicho anachozuia. Lakini kila tu nani, haleluya tu. Kwanza utasifikiri shetani ana likizo. Ukiwa mtu wa kawaida kawaida tu, shetani utafikiri hayupo duniani. Lakini anza kufikiri kumtafuta Mungu, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunatofautiana. Mtu mwingine anaijua vita ilivyo kati ya mtu na shetani. Mwingine anaona kawaida tu. Anapata dhiki sawa, labda kupungukiwa na vifedha, labda vitu vya kawaida tu. Lakini hajakutana na ile vita yenyewe. Nakumbuka ndio siku ninamaliza siku 40, shetani akaja na mkuki wenye masikio matatu. Asema ninakuua. Mungu akaniambia usifunge macho, mkazie macho yako. Akaniambia huyu ndiye atakayekuwa adui yako maisha yako yote utakayoni na huduma niliyokupa. Hapo nilivyomkazia macho, nikasikia anageuza macho yake, anapiga kelele, anakimbia na limkuki lake, anasema kijana amebadilika, macho yake yanawaka moto, yananichoma huyo. Akaniambia yule unamuona atakuwa ndio adui yako yule. Kuanzia pale nikamchukia shetani, sio kawaida. Nikawa na hasira naye. Nilimuona live, sio ndoto, sio ndoto, live. Na lilikuja utafikiri Goliath. Nalimkukile. Alafu likaja naelekeza tumboni kwangu, limefanya hivi, kijana. Sasa hivi angalia lile mkuki limekuja huko na halafu lina manani matatu hivi. Mimi nikataka kuinama, asema kazie macho, usiname mbele ya adui yako. Kaza uso wako. Akaniambia huyu uliyemuona ndiye atakuwa adui yako katika maisha yako yote. Chanzo ilikuwa nini? Ni ile kutoa muda wangu na kutafuta uso wa Mungu. Sasa hapa Biblia inasema mwanadamu akafukuzwa. Kuanzia hapo mwanadamu alilazimika kumtafuta Mungu kwa bidii badala ya Mungu kumtafuta mwanadamu. Unajua kipindi kile cha Eden, Mungu ndo alikuwa anashuka kwenda kwa Adam. Biblia inasema wakasikia sauti ya Mungu anaenda bustanini. Maana yake ilikuwa kila jua likipunga, Mungu akitaka anakwenda. Adamu, nimekuja. Habari za hapa, wanyama, mambo yanaendaje hapa? Adamu naye anaongea na Mungu. Baada ya hapo, baada ya anguko, Biblia ikabadilisha, inasema lazima tumtafute kwa bidii. Tumtafute kwa bidii. Hapo ndo unaanza kugawanyika. Unaweza katika watu 10 unaweza wanaomtafuta Mungu kwa bidii watatu. Katika watu 20 unaweza kukuta mna watu 6. Au wengine wote wanacheza. Na si kwamba hawapendi, inakuwa ngumu, wakijaribu wanakutana na vikwazo, wanakutana na ugumu, wanaacha. Wanatafuta salama yao, kumbe ndio wanatafuta uangamivu wao. Lakini mwanadamu ukitengeneza mazingira mazuri ya kuwa karibu na Mungu na kutafuta uso wa Mungu, nataka nikwambie hauwezi kuwa mtu wa kawaida. Ayubu sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 7, sikia. Anasema hivi, wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na uelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako. Unajua maana yake nini? Kama hautamtafuta Mungu kwa bidii, atakaa naye atafanya nini? Atatulia, si ndio? Anasema ukimtafuta Mungu kwa bidii, kwa uelekevu na usafi, anasema atainuka sasa kwa ajili yako.
Watu wanasema, unajua Mungu, nimeomba sana, nimekuomba sana Mungu, mbona sioni chochote? Mungu uko wapi? Unaanza kujiuliza, una jitihada ya kutoka kwenye shida au una jitihada ya historia yako kwamba wewe ni mtu unayemtafuta Mungu hata kama huna shida? Hebu nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Mwanadamu ni mtu wa kulalamika, kumlalamikia Mungu. Lakini nisikilize vizuri. Hebu jiulize, huwa unamtafuta Mungu wakati gani? Unapokula umeshiba, hauna shida, una afya nzuri, umevaa vizuri, kila kitu kiko vizuri nyumbani, tunajiuliza una shida ya kuomba na kufunga tena? Hujanielewa kwani? Umenielewa? Nakuuliza, unasema unamtafuta Mungu, hebu niambie, huwa unamtafuta Mungu kwenye mazingira gani? Unapokula umeshiba, umevaa vizuri, watoto wako wako salama, fedha ipo na nini, huwa unamtafuta Mungu? Okay. Au unapopata shida ndio sasa unajinyenyekeza na kulia na kumtafuta Mungu? Shida ikiisha basi unakula na kunywa na kufurahi, huwa unamtafuta Mungu wakati gani? Sasa je, ikiwa amechelewa kwenye majira yako ya kumtafuta Mungu wakati una shida na yeye labda ndo kachelewa, hajakuwahi, ndo naanza kulalamika? Huwa unamtafuta Mungu wakati gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mgongo ulikuwa umekaza. Mgongo ulikuwa unafunga na kuomba, mgongo kiachia, nini kinaendelea? Ulikuwa unalia na kufunga na kuomba, hauna fedha. Leo fedha imekuja, unayo. Nini kinaendelea? Sikiliza. Hapo ndipo penye tatizo. Biblia inapozungumza kumtafuta Mungu kwa bidii, maana yake tutamtafuta Mungu tukiwa na fedha, tukiwa na afya, tukiwa tumekula na kushiba, tukiwa tunakaa salama, hakuna vitisho kwa watoto na nini, tunamtafuta Mungu. Tukiwa na njaa, tukiwa na tunaumwa, tuna shida, tunamtafuta Mungu. Yaani Mungu anataka umtafute wakati wote. Sikiliza, ukimtafuta wakati una shida tu atakutegea, atasema ngoja na mimi ninyamaze kidogo, kama anavyonyamazaga yeye wakati ameshiba na kunawiri, wakati amekula na afya njema. Na mimi ngoja ninyamaze kidogo, maana yeye akishiba akafurahi huwa ananyamaza, na mimi nanyamaza wakati analia. Asema nitacheka wakati wao wanafanya nini? Wanalia. Maana walipokuwa wamefurahi, maisha ni mazuri, walikuwa wamenyamaza. Walipopata shida wakaanza kulia. Moja ya kitu kilichowamaliza Israeli, walipopata shida alikuwa anakuja Mungu anawasaidia. Akishawasaidia, wakisha shiba, wakakaa vizuri, wanarudi kuabudu miungu, wanamwacha Mungu. Wakipigwa wanarudi kufanya nini? Wanalia. Mwisho wengine hawakuingia Kanaani. Anasema alipowaua ndipo walipomtafuta. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ukimtafuta kwa bidii ndipo atakapoinuka kwa ajili yako. Ndipo atakapoinuka kwa ajili yako. Mstari ule unaofuata wa 6, ukiwa wewe usafi na uelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Ingawa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini ukimtafuta Mungu mwisho wako utaongezeka sana. Mcha Mungu huwa hana majira ya kumtafuta Mungu. Yaani yeye ni wakati wote.
Lakini mtu wa dini tu yeye atasubiri akipata shida ndipo ataenda kumtafuta Mungu. Lakini mtu wa Mungu tafsiri yake ni mtu anayempenda Mungu. Tuangalie tu upendo wa kawaida. Huwezi kukaa siku mbili ngapi hujaongea na mtu unayempenda. Utapita labda siku moja, lazima mpigie, lazima uongee naye, si ndio? Huwezi kunyamaza kimya. Huwezi kusubiri unataka kusaidia kitu fulani ndio nampigia. Hello, hey, why kuna hivi? Ni mbona vipi, kuna nini? Karibu mwezi mzima hatujawasiliana. Ndio. Samahani sana. Kuna jambo fulani naomba nisaidie. Miezi mitatu hujapiga. Hata kama ni baba yako. Yaani wewe kama una chumvi na kila kitu una habari. Pata tu shida kidogo, baba, habari za huko, wazima. Wazima. Na nyinyi vipi? Huko tunapita, hebu rusheni kidogo kama mna nani. Akisharusha miezi mitatu, minne, ukibanwa tena piga simu. Habari za huko baba? Nzuri. Vipi mnaendelea? Tunaendelea vizuri, ila mambo kidogo magumu. Allah. Siku moja atakuwa anaiangalia tu simu yako. Yaani tafika siku unapiga, anafanya nini? Anaiangalia, anasema huyu sijui leo amemaliza kodi ya nyumba sijui. Alafu anaiweka mezani anaiangalia. Alafu akikuhurumia akapokea, ndio unaanza kitu cha kwanza. Baba nimepiga sana simu hata hampokei. Unasikia? Yaani ndivyo tulivyo mbele za Mungu, yani ndivyo tulivyo. Huwezi kuanza na kwanza kumlaumu. Piga sana simu. Hivi hata miss call mlikuwa hamuoni? Hey. Hello. Mithali sura ya 8. Mithali 8 mstari wa 17 na wa 18. Biblia inasema hivi: na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Kuna kumpenda Mungu mkabaki mnapendana na Mungu lakini hamuonani. Mpaka hatua ya pili ya kumtafuta Mungu ianze. Unaweza kumpenda Mungu na yeye akakupenda, lakini usione udhihirisho, asijifunue kwako kwa sababu hujatia mguu kwenye hatua ya pili ya kumtafuta kwa bidii. Si kwamba hatakuwa Mungu wako. Atakuwa Mungu wako na kuna vitu fulani atavifanya tu. Lakini unataka kuingia kwenye level nyingine, kwenye hatua nyingine, kwenye mtazamo mwingine na kwenye mambo matendo mengine, unakwama mpaka umtafute kwa bidii. Nini kinachozuia maajabu ya nguvu iliyomo ndani ya mwanadamu isitende kazi? Ndio hiki ninafundisha. Haleluya. Jambo la pili nilizungumza juu ya anguko, yani kule kutengwa na kufukuzwa. Lakini kuna kitu cha pili hapa nitakifundisha hiki, nafikiri labda nitaishia hiki. Mwanadamu alipungukiwa na utukufu wa Mungu. Ule utukufu wa kwanza, labda nikukumbushe nini kilikuwa mwanzo ndani ya Adam. Adam kabla ya anguko, Mungu alichokifanya mwanzo wa uumbaji, aliumba mbingu na nchi, akaita usiku na mchana mpaka zile siku 7.
Lakini alipoumba vitu vingine akatulia. Biblia inasema kwamba baada ya kumpata Adam, Mungu alimwambia Adam, waite majina wanyama hawa wote. Fikiria sasa uwezo wa Adamu wa kwanza aliyokuwa nao. Ina maana paka hizi nywele yeye Adamu ndo alifanyaje? Ndo aliwapa majina. Hii pua usingeweza kuiita pua kama Adamu asingeita pua. Wazo linakuja, je, hayo majina aliyatoa wapi? Kama ndani yake hakukuwa na utukufu wa uungu ndani yake na akili ya uungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanyama wa porini hakuwaita mbuzi. Wengine akaita digidigi, wengine akaita nini, wa nyumbani akaita mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa porini wanyama wanaofanana na ng'ombe akaita nyati, hawa wa nyumbani akaita ng'ombe. Kulikuwa na uwezo ndani yake. Baada ya anguko, ule uwezo, ule utukufu kaondoka. Nataka nikwambie hivi, hata hao wanyama wenyewe walikuwa wanamuogopa Adamu. Ilikuwa anaweza kupita katikati ya simba wasimfanye kitu. Wanaogopa ule utukufu wa Mungu uliokuwa umemzunguka. Nyoka alikuwa hatishi wala hakuwa na hamu ya kummeza Adamu. Hello? Yeye alikuwa Mungu kwa viumbe vingine. Sema wewe ni tembo. Afa anakuwa tembo. Wala tembo hawezi kusema wewe nionaje hapa kumeniita mitembo wewe unaniita mitembo. Kwa nini mimi usiniite na mimi swala? Sema wewe ni tembo. Utabaki kuwa tembo, hakuna swali. Maana yake Mungu kastoa jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema hata wakati mwanamke anatolewa kwenye ubavu wa Adam, alipoletwa kwa Adam, Adam akasema huyu ni mwanamke. Maana yake ametoka kwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua baada ya anguko huo utukufu huo uwezo ukaondoka. Sasa ili urudishe lazima uanze kutafuta Mungu kwa bidii. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi sura ya 8 mstari wa 5. Ngoja nikuonyeshe kitu ninachozungumza. Tuliisoma nakumbuka, lakini nataka nikurudishe uone kitu. Sura ya 8 mstari wa 5. Alivyoumbwa huyu mtu. Mstari wa 5 kitabu cha Zaburi anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Alafu anasema umemvika taji ya utukufu na heshima. Huyo mtu umemfanya kuwa mdogo tu kidogo, sawa na Mungu kidogo. Lakini anasema ukachukua ukamvika taji ya utukufu. Maana umemvika utukufu halafu kampa heshima. Wanyama wote walikuwa wanamuogopa na kumheshimu. Manyigu hawakuwa na uwezo eti wa kutetemeka wamlukie Adamu, hawakuwa na hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tungekuwa ni Adamu wa wakati ule, nataka nikwambie hakuna kitu kinaitwa corona kingetusumbua, isingekuwepo. Wala malaria haikuwepo. Maana mwanadamu kipindi Mungu anamuumba, Mungu hakuumba mwanadamu afe. Mungu alimuumba mwanadamu kuishi milele. Kwa hiyo hakuna cha mbu, hakuna cha nini, kwa sababu wote hao waliinuka baada ya mwanadamu kuondolewa utukufu wa Mungu, kuondoka ule utukufu, ndipo wanyama wengine na viumbe wengine wakaona mwanadamu kumbe ni kiumbe kama wao tu, na wanaweza kashambulia maisha yake. Haikuwa hivyo mwanzo. Sasa sikiliza, Yesu anakuja kuturudishia ile nafasi ya kumtafuta Mungu ili kurudisha ile hali ya kwanza tuliyopoteza. Shetani anasema hautaweza.
Lazima ujitoe na ni lazima uamue. Na ninaposema hivi si kwamba ukiamua ndio inakuwa rahisi. Lazima uvumilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima uwe na lengo. Na usikubali kukuyumbisha kwa njia yoyote, hata ibilisi alete vitu gani. Simamia. Sikiliza nikwambie, na inawezekana. Wanadamu wawili, sikiliza, watatu wale, Shadrach, Meshach na Abednego, wakasema hatutaabudu sanamu, kama kufa na tufe tutakwenda kwenye moto. Biblia inasema mfalme amechochea moto mara 7 kuliko ule mwako wa kawaida. Wanachukua wale vijana, wameamua kwamba tutafia kwenye moto kama Mungu hajatuokoa. Glory to God. Sikiliza, wakati mwingine sisi tuna withdraw, tunabadilisha msimamo. Na unajua unapobadilisha msimamo ndio ulikuwa umekaribia kabisa kwenye ushindi, sasa unabadilisha sasa. Hello? Wakasema tutakwenda, sema chocheeni moto, sema nyinyi chocheeni, lakini sisi hatutaabudu hiyo sanamu. Tunamjua Mungu tunayempenda toka baba zetu akina Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tunamfahamu. Sio hili lidude sanamu hili tena lina sura ya mfalme tunayemjua mwanadamu wa kawaida. Kamwe hatutaabudu, kamwe haiwezekani. Asema subirini, hebu sikie, sujuduni. Asema no. Magoti haya ni kwa ajili ya Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, sio kwa hili dude lililotengenezwa na wanadamu hili. Hatutakubali. Sema mnatupwa kwenye moto, sema tupeni, hatutakubali. Sikiliza, unataka ukatae huku unaona wimbi la moto linawaka, unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia vitisho lakini unaendelea kukataa. Sasa wakisema tu amekushika gauni, usipokubali na kuchoma. Basi usinichome. Kwani unafikiri hautakaaga ufe hata asingekuua leo? Huwezi kuona utetezi wa Mungu kwenye kipindi cha namna hiyo, kwa mtu dhaifu namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema sisi tutakwenda. Wakashikana vijana, wakashikana mikono, wasema twende. Wakawashika wakapeleka pale. Biblia inasema wakarusha. Hivi bado mnakataa nyinyi vijana? Hakuna, sisi hatukubali. Tunawasogeza karibu, tusogezeni, hatukubali. Mingine subirini kwanza, msirushe kwanza, msirushe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa subirini kwanza, msirushe kwanza. Sema haraka, tunataka kurusha sisi. Jamani, kaa, mbona mnakuwa wakali? Hebu ngoja kidogo. Sema tunakurusha. Nilikuwa natania tu. Nafikiri mimi nilikuwa serious? Wala, nilikuwa tu mimi nilikuwa nataka nione hivi kweli mko serious au? Ay. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale vijana wakashikwa wakatupwa. Sikiliza nikwambie, kibinadamu naweza kusema hivi, Mungu hauoni mpaka wananitupa hivi, hauoni tu, hauoni. Mungu anaweza kunyamaza kimya mpaka asubiri kipindi cha mwisho. Umenyanyua mikono, umefunga na macho kwamba ndo naondoka, anasema hujaondoka. Walipotua pale ti, Yesu naye akashuka hapo. Moto umeumbwa kwa ajili ya Yesu na Yesu aliumba. Sawa? Kila kuni zote zimetoka kwake, haziko juu yake, haziko juu yake. Wala moto hauwezi kuwa juu yake. Tena moto uliwekwa tu ili kutusaidia, ili kuchoma choma nyama na nini na nini, sio kwa sababu ya Mungu. Kwake kuna moto mzuri zaidi kuliko moto tulio nao. Kuna utukufu wa Mungu umefunika pale. Ni zaidi. Akashuka, aliposhuka moto unamjua, haukuzimika, uliondolewa makali, lakini ukaendelea kuwaka kama kijiti cha Musa. Kijiti lakini hakiteketei. Na wao walikuwa hivyo hivyo akina Shadrach mle ndani. Kwa Nini unajua walifanya hivi? Walisema sisi tunamtafuta Mungu wa kweli, pamoja na haya tunayokutana nayo hayabadilishi namna yetu ya kumtafuta Mungu, tunabaki tunamtafuta Mungu vile vile. Tukifa tunakufa, tuna historia ya kwamba wamekufa wakimtafuta Mungu kwa bidii. Tosha. Sikiliza. Wakashuka pale, walivyoshuka moto kapunguziwa makali. Wakaanza kutembea kule ndani, zunguka zunguka hivi. Amini Yesu analea. Yesu analea, amini Yesu analea. Yesu, wanafanyaje? Wanamwimbia Mungu wao kwenye moto. Alafu mfalme anainuka, tupa watu watatu. Ni watatu. Huyu wanne katoka wapi? Inaonekana sura yake ni kama wana wa miungu. Wangesema tu tumemwona Yesu humo ndani, lakini hawawezi kusema hivi. Hata tukiwa na Yesu vipi hawezi kusema wewe na Yesu? Wasema hamna lolote, hamna lolote. Wanajifanya wameokoka. Ambia tujifanye tumeokoka. Hebu jifanye na wewe. Jifanye na wewe kutokunywa pombe mwezi mmoja, jifanye. Jifanye na wewe kutokufanya hayo mambo uliozoea, jifanye kama unaweza. Kama hatutakukuta kule umejificha, tusikuone. Wakasema moja kama mfano ya miungu, sio mfano, ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme akasema inawezekana moto wa siku hizi hauna nguvu kwa wanadamu wote. Sikiliza, hakujua wale hawakuwa wanadamu wa kawaida. Ukiwa na Mungu ndani yako hauwezi kuwa mwanadamu wa kawaida. Glory to God. Haiwezekani. Kujitambua tu. Wasema leteni tujaribu na hao. Leteni walio washtaki, hebu na wenyewe tujaribu. Biblia inasema hivi. Wakawaleta. Walivyowaleta tukutupa, wakayeyuka. Mfalme akasema, nimejua Mungu wa kweli ni hawa vijana. Kama unamtafuta Mungu, hebu tukuulize swali, huko mitaani wanapata majibu gani ya kwamba kweli wewe una Mungu? Nini unafanya kama hauishi kama wanadini wenzako kule mitaani? Wakileta hata katoto kameuma kameanguka pale kamegeuza macho, na wewe ndio unawasaidia kuchukua bajaji. Haujajaribu hata kuliitia jina la Yesu. Hata unaogopa hata kusema hebu ngoja nimwekee mkono. Wewe watanionaje wewe? Jina la Yesu. Mbaya sana. Halo, mbaya sana. Tunamwaibisha Mungu na sisi tunaaibika. Tafute Mungu kwa bidii. Lakini nataka niseme nini? Kwamba mwanadamu alipungukiwa na utukufu wa Mungu ambao baada ya wokovu mwanadamu anarudishiwa na Yesu Kristo mlango wa kurudisha ule utukufu, lakini jitihada. Tunaona hapa Zaburi anasema kwamba umemvika taji ya utukufu na heshima. Na Yesu asifiwe sana. Danieli anamtafuta Mungu kwa bidii. Katangazwa siku 30 wasiabudu kwa Mungu mwingine isipokuwa kwa Mungu huyu wa mfalme. Akasema no, mimi nitamtafuta Mungu ninayemfahamu. Biblia inasema tena ilipopigwa ile marufuku, yeye ndo akafungua na madirisha kuelekea Yerusalemu, akawa anainama. Tutakuja kuanzia hapo wiki ijayo hapa kwenye hiki kipengele. Kwa leo sitaweza kukimaliza, namalizia tu mimi hapa. Akasema sitaabudu Mungu mwingine, namtafuta kwa bidii Mungu wa kweli. Wakasema huyu Danieli kumkomesha, tuachane na moto. Moto ulishindwa kwa kina Shadrach, huu moto tuuache pembeni. Huyu Danieli yeye awe chakula cha simba, wamtafune tu. Na wale simba wakaachwa bila chakula siku za kutosha, ili wawe na njaa kali wagombanie ile nyama. Masimba jamani, masimba, hebu lete picha hapa. Masimba.
Kwanza wewe sio wa simba, mbwa tu. Simba? We fanya mchezo nini? Kaumbwa tu. Wakikafungulia kamba. Sasa sikiliza, chukua simba kabisa. Halafu walikonda, ukichungulia vitumbo vimefanya nini? Vimeingia ndani. Halafu nyama inaandaliwa ni wewe. Halafu Daniel akasema nafungua na madirisha, ndaomba Mungu wa Israeli. Washtaki wake wakaenda kuchungulia. Hey, unaona anasujudu kabisa kwa Mungu. Akasema nyinyi chungulieni tu, mimi naendelea. Kaja kumkamata. Fungua hili. Toa mfuniko la simba. Alafu simba wanajaa wanaangalia kitu gani kina. Maana walikuwa wanarushiwa nyama kule chini na kurushia wanadamu. Ilikuwa ndio adhabu kula wanadamu, wanafanya jeuri kule kwa mfalme kule, wanaletwaga hapo. Wakikosekana jeuri jeuri basi wanatafuta ng'ombe na mbuzi mbuzi nini, wanakuja wanatumbukizwa mle ndani. Sasa walipofungua tu ile lango, wao wamekaa hapa. Haleluya. Fungua lango. Ambia Daniel, au unaona? Tunakutupa. Tupeni tu. Tunakutumbukiza Daniel sasa. Tumbukizeni tu. Hebu fikiria mara mbili mbili kwanza tupe majibu. Tunakutupa humu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakamshika Danieli, wakamtupa mle ndani, kufunika. Waliposhuka tu, Yesu naye akashuka mle. Sikiliza, ukimtafuta Yesu kwa bidii, mahali popote utakapoingia ataingia na wewe. Ataingia na wewe popote. Biblia inasema hivi, nitafungua njia mahali pasipokuwa na nini? Na njia, atapita na wewe popote. Alivyoshuka tu kule, naye akashuka. Au simba wanashangaa, nini wametuletea nyama ya namna gani? Nataka kufungua. Ukisoma kwenye kitabu cha Mashujaa wa Imani kwenye Waebrania 11 yasema walifunga makanwa ya nini? Ya simba. Walifunga makanwa ya simba. Maana yake taya za simba hazikuweza kufanya nini? Kufunguka. Zina njaa lakini zilibanwa. Taka kufungua hakuna. Kwamba kitu. Mfalme akasema simba wanaumwa, leteni wale tujaribu wengine, tujaribu wengine. Hawa simba wanaumwa. Wewe hebu funga Biblia yako hapa. Haleluya. Takatifu. Karibu kwa wimbo. Hebu fungua moyo wako.
Mtakatifu,
Fungua moyo wako.
wewe ndiwe
Fungua.
Wewe ndiwe Mungu mkuu, umetukuka,
umetukuka, Mwana kondoo
Mwana kondoo
takatifu,
takatifu,
wewe Bwana mtakatifu,
mtakatifu,
wewe ndiwe Mungu,
wewe ndiwe Mungu mkuu,
wewe ndiwe Mungu, Mwana kondoo
umetukuka,
umetukuka Yesu,
Mwana kondoo
takatifu Yesu,
takatifu,
wewe Bwana mtakatifu,
takatifu,
wewe ndiwe Mungu,
wewe ndiwe
Mungu mwenyezi,
Mungu mkuu,
umetukuka Yesu,
umetukuka,
Mwana kondoo Bwana
Mwana kondoo
takatifu,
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 umetukuka,
Juu. Fanya maombi mafupi haya pamoja na mimi. Mungu anataka kurudisha ule utukufu wa kwanza, maana hata Yesu mwenyewe alisema utukufu ulionipa ninawapa hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Mungu anatamani aone utukufu wake ndani yetu. Mungu anataka ile taji ya heshima na utukufu ijae ndani yetu, kwa sababu ndani yetu ameliweka jina lake. Tunaitwa kwa jina lake. Wewe ni kiumbe cha ajabu. Mashetani wanajua. Ndio maana hata miungu isiyoumba mbingu na nchi inataka ikae ndani ya mwanadamu. Mwanadamu akishirikiana na roho yoyote ile. Na hasa ningekushauri ambatana na roho wa Mungu, utafanya mambo ya ajabu, ya ajabu. Kwa nini ukubali kuishi maisha ya kawaida kawaida tu, na hali ndani yako kuna jina kubwa lipitalo majina yote? Kwa nini? Sikiliza, kwambie habari za Musa. Musa wakati anawatoa Israeli kwenda Kanaani, ikafika mahali fulani akaweka mgomo, akasema, Mungu usipoonekana hautatutoa hapa, hatutoki hapa. Akasema usipoenda na sisi hatuendi hapa, hatuondoki hapa. Wewe na mimi tunaenda tu, ameonekana asionekane, tunaenda tu. Kwa nini? Kwa nini? Alisema Musa akakasirika, akaumia moyoni, akasema haiwezekani, umenituma nikawatoe watu hawa Misri, nimewatoa Misri kwa shida na taabu. Sasa unajua baada ya kwenda na sisi unakwenda na sisi kwa wingu na nguzo ya moto. Akasema no, umesema nitakwenda na malaika, sitaki kwenda na malaika, nakutaka wewe, nakutaka wewe Mungu, Mungu uliye hai, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu uliyeniita, nakutaka wewe, sio malaika. Wenzetu walikuwa majasiri, walijiumbia moyo wa kuamua bila kugeuzwa na kitu kingine. Umepita tu kwenye kapito kadogo kamekugeuza, huna hamu tena kubwa kama mwanzo, hamu ya kumtafuta Mungu. Unasema hata kuomba sasa hivi mimi ninashindwa. Unashindwa kuomba? Unashindwa kuomba kwa nini? Hata maombi sasa hivi nashindwa kwa kweli, hali niliyo nayo, mapito ninayopitia, hata kuomba siwezi. Ulikuwa unaomba lini? Lazima ujipime, ulikuwa unaombaga lini? Ulipokuwa hujapita kwenye hilo eneo ulikuwa unaomba sana? Ukiangalia unaweza kukuta wakati ulikuwa huna shida ndio ulikuwa huombi. Unasema unaomba sana kwenye kipindi hiki cha taabu unayopitia. Hayo sio maombi. Wenzetu hawakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka Musa akiwa anasafiri, wametoka hata utumwani, lakini wakati mwingine alikuwa anawaacha wenzake, yeye anakwenda mlimani, anakwenda kuingia kwenye wingu kule juu mlimani Sinai. Wakati mwingine Mungu alipoona Musa unakuja kuja sana huku, akasema Musa, tengeneza hema, maana naona una kiu, tengeneza hema, alafu mimi nitakuwa nakuja kwenye hema, tukutanie hapo kwenye hema. Alikuwa anatafuta uso wa Mungu pamoja na safari yenye nyoka wa moto kwenye jangwa, kwenye kiu ya maji, kwenye kukosa nyama, wakadai kwale ya siku moja tu, kwa hakuna maandazi mengine isipokuwa mana, lakini anasema nitaingia hemani. Sasa hivi unasema hata kuomba unashindwa. Lini ulikuwa unaomba? Mungu anataka kurudisha utukufu wake ndani yetu. Hajanituma bure, anataka kurudisha utukufu wake ndani yetu. Kwa wenye bidii watakwenda kuuona utukufu wa Mungu. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nimetambua, nimeshajua sistahili kuishi maisha haya, sistahili kuwa hivi. Ulivyo Kusudia sivyo nilivyo, maana umesema na mimi. Hata Ibilisi ameona, ndiyo maana ananionea, maana ameona ndani yangu hakuko kama ulivyotaka niwe. Sasa e Bwana, nafungua moyo wangu na kuhitaji yale maajabu uliyoyaumba ndani yangu yaanze kutenda kazi ndani yangu kwa jina la Yesu. Jesus. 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 Inaumiza, mbingu zinashangaa, mbingu zinasikitika. Hivi hata pepo wanakaa ndani yetu kweli? Yaani hata pepo wanasubutu kuishi ndani yetu kweli? Kuna mahali pamepungua. Na inawezekana tukiamua, inawezekana ukikusudia, inawezekana ukisema sasa basi, inawezekana. Usifikiri Musa wakati anasema mbele ya Farao hata ukwato hautabaki Misri, usifikiri alikuwa na mazingira rahisi. Usifikiri alikuwa na mazingira rahisi kama unavyowaza. Majeshi yamemzunguka, mfalme yuko pale kwenye kiti cha enzi na askari wako pale, mabodyguard wako pale. Halafu anasema hata ukwato hautabaki Misri. Maana hapo kuna kuhatarisha uhai wake. Lakini anasema ninaye Mungu ninayemwamini, ninamwamini na kumtegemea, nitaongea ninachofikiri ndiyo Mungu wangu anataka kiwe. Rabo shaika raba seke. Lazima uwe na hasira ya namna hiyo. Umeibiwa, umenyanyasika, umedhalilishwa. Mungu hakutaka uishi hayo maisha. Umedhalilishwa na ulimwengu wa giza. Yesu Kristo, kwa neema hii uliyoiachia kwetu, fanya jambo jipya ndani ya huyu mtu. Fanya jambo jipya ndani ya huyu mtu mwenye kiu, anayetamani kuona uhalisia, anayetamani kuona ulioyawaza juu yake, anayetamani kuona udhihirisho wako, maana umewekwa mlango wazi wa yeye kuingia na kutoka kwako. Rika raba seke. Naziona nguvu za Mungu zinakuja kwa wale wenye kiu. Naona upako mwingine kwa wale wenye kiu. Naona upako mwingine kwa wale wenye hamu. Raka seke, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naona kuna watu wanataka kuwa wengine, wanataka kuwa vingine, hawamekataa ile hali ya kawaida kawaida. Raba sheke reke sako, pokea kwa jina la Yesu. Waambie mashetani, hamtakaa ndani yangu. Mimi ni Mungu, Mungu aliyeumba sura yake ndani yangu, aliniheshimu, aliweka taji ya utukufu ndani yangu, akanipa heshima. Mimi ninaheshimiwa, hamna haki ya kukaa ndani yangu. Raba shaka raba seke, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jesus. Raba seke raka sakarabosh, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea, pokea, pokea. Rabosha ikarabosha. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea sawa sawa na kiu ya moyo wako. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni kiumbe cha ajabu. Pokea. Hata majini na mapepo wanajua, mizimu na miungu wanajua. Pokea. Jesus power.
Rika babo shantorobo raike keke sakaraba. Wewe sio kiumbe cha kawaida. Pokea rakaseke. Macho ya mbingu yanakuangalia wewe, mbingu zimesimama zinakuangalia wewe. Pokea, ndio huo mzigo unaondoka, mzigo waliokutwisha maadui zako unaondoka. Bwana anaweka wepesi ndani yako ili aumbe upya utu wako wa ndani ambao anautaka utumike kwa ajili ya kumpa heshima yeye na utukufu yeye. Pokea. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Achia ufahamu wake, achia nafsi yake, achia, kimbia kwa jina la Yesu. Sogeze huko madhabahuni. Karabakasekesh. Sema, ee Yesu, napokea ile hali ulioniwazia toka unaniumba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napokea lile badiliko na kuwa mtu mwingine kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa mashetani yanazuia hata utumishi, wanajaribu, wanasikia kabisa ndani yao ni watumishi wa Mungu, lakini mashetani yanasema hauwezi, hauwezi, ameshikilia, ameweka vikwazo vya kila namna. Sikia, Mungu ameniambia niombe na wewe. Mungu anataka kukufungua. Nyosha mikono yako juu. Ndio, simama hapo hapo. Kuna nguvu ya Mungu inapita hapo, sio ya kawaida. Kuna nguvu inapita hapo. Unajijua vita ulio nayo kwenye utumishi, unajijua wewe ni mtumishi. Mashetani anasema hatukubali. Sikia, leo ndio mwisho wao. Pokea. Angalia wale wanapiga watu na viti, simama msaidie. Riakaseke. Iko nguvu inapita, sio ya kawaida. Wewe ni kiumbe cha ajabu, cha ajabu, cha ajabu. Majini wanajua, mizimu wanaelewa, wa ajabu. Pokea, ndio. Sasa tunawasha moto, mashetani mnaojichelewesha, tunawasha moto sasa. Achieni mkimbie haraka. Ndio, fanyeni haraka. Ndio. Mle, mwache aje hapa, mwache aje. Pokea muujiza wako. Kama raba sekei. Risobo raka sekei. Raike ko sheko. Rambababo shaika raba. Sinda raboko shekei. Pokea, pokea, pokea. Leo ni mwisho wao. Pokea. Na mauti iliyokwenda kuwinda leo ni mwisho, na kutenganisha na hiyo mauti. Toka. Mauti hawezi kumsifu Mungu. Mauti hawezi kumtumikia Mungu. Toka, achia huyo mtu. Toka, achia huyo mtu. Toka, achia. Jesus. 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 Unaachiliwa. Mungu analeta uhuru ili uingie shambani kwake kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Sikia nikwambie, unaingia shambani kwa Mungu kwa nguvu, kwa nguvu mpya, kwa nguvu mpya. Mashetani wataogopa, mashetani wataona, watatetemeka, mashetani wataona, watashituka. Pokea. Asante hata kwa ajili ya ndugu zetu ambao watatusikia kwa njia ya YouTube. Utukufu huu kawaguse kule waliko. Damu yako Yesu